Karibu sana mtazamaji wa Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameendelea kutoa taarifa juu ya ziara yake aliyoifanya katika ofisi ya TANESCO Kisarawe tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2021.
Sikia nikwambie Nyanda, weza wawe Wachanika, wawe wa Kisarawe, wawe Wapugu, Majoe, wao wote wanakuja wilaya ya Kisarawe kupata hii huduma, na wote wananitafuta mimi kama mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Sasa hiyo sio sababu jamani, bora usikate simu hapo usikie. Nimepokea message. Mheshimiwa, pole na majukumu kujenga taifa, tunaomba tusaidie wakazi wa Kinyamwezi. TANESCO wanakata umeme kila mara, kwa siku wanakata zaidi ya mara 5. Je, taarifa unayo? Hapo Kisarawe mpaka sasa tuko gizani. Hiyo ni moja. Subiri, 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 subiri. Na wanalalamika hapa mnawadharau. Masavea yako wanadharau. Umesikia Nyanda? Umesikia Nyanda? Yaani hao wananchi wako wengi leo, shida zao leo zitatuliwe leo. Kero za wananchi wote hawa, nataka nipate taarifa kesho asubuhi. Wote hawa mmewatatulia vipi kero zao? Taarifa nipate kesho asubuhi. Sasa hapa mtakesha, kesheni. Ndio kazi mliotumwa. Kila mmoja wao hapa tutatue kero yao, na nipate taarifa kesho asubuhi kwa maandishi kwamba huyu fulani fulani alikuwa mamangu hapa, alikuwa na kero fulani, yule wa Vigungu, si na control number, wapate control number zao leo.
Control number. Tukalipie tupate umeme. Toe control number tulipie tupate umeme.
Sawa sawa.
Control number ndio tuko wengi.
Najua control number mko wengi. Yaani control number wote wapate leo.
Ukija hapa wanasingizia system.
Hamna cha system, hamna cha system.
Wanasingizia system. Uongo.
Mimi najua hamna cha system.
Wanasingizia.
Hawa wanapenda rushwa. Shida yao ndio hiyo.
Hata safi sana.
Wajipange. Wachukue wote kituo cha polisi ili wajipange. Naomba wote mfuateni, mfuate mkuu wa kituo cha polisi.
Safi sana watatuheshimu.
Wote waende nyuma. Wewe njoo, anayehusika wote hawa walioko hapa. Nani? Hawa hapa waende kituo cha polisi kwanza, wakakae ndani wajitafakari maisha yao.
Sogea hivi kidogo. Sogea mbele kidogo.
Kwa sababu kwanza wanadharau, hawaheshimu mamlaka, hawaheshimu wananchi, na usipoheshimu wananchi ni kwamba uheshimu rais. Kwa sababu hao ndio wamemchagua mheshimiwa rais.
Asante mheshimiwa.
Kwa sababu hao ma QS mimi najua hawa masurveyor, wakati surveyor hawa na macontrol number wanataka hela.
Hela ndio.
Na hiyo lazima jitafakari. Na TAKUKURU hapa lazima wafike, wafanye kazi. Kama kuna watu wanachukua rushwa wachukuliwe hatua. Kwa sababu hapa rushwa inanuka, rushwa inanuka TANESCO.
Sana. Hapa ni balaa.
Yaani rushwa na nini inanuka.
Inanuka kabisa.
Sasa huu sio utaratibu wa serikali ya awamu ya 5. Kama mheshimiwa rais anataka kumaliza vile maeneo yaliyobaki yale kupata nishati ya umeme. Alafu wewe unajua watu wengine, si mimi nikwambie, yani inabidi tulalamike tukikosa wateja. Wewe una wateja wote hawa. Alafu unaona ni mzigo.
Sio hawa tu leo wachache mheshimiwa, leo tuko wachache.
Yaani una wateja wote hawa. Alafu unaona ni mzigo. Upewe nini? Moja, nyinyi mnashinda vipi kujipanga? Hawa ndio hazina yenu. Sio mtajipanga sasa hivi, nataka hao wote kero yao iishe, na nimemwagiza hapa afisa tarafa atasimamia. Mnawakosea, lakini pia mnatukosea na sisi viongozi wa serikali. Sasa wale nimewaweka ndani jamani, wakajitafakari.
Asante sana.
Kwa sababu hatuwezi kwenda hivi kwa dharau, kuchukua vitu poa. Yaani mimi mwananchi yoyote yule, hayo hali ya chini kabisa au akichukuliwa poa unakuwa kama umenichukulia poa mimi. Ndio maana leo nimefika hapa.
Leo hii kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutujuza taarifa ya hiyo ziara yake, ambapo amesema hivi: taarifa baada ya ziara yangu kwenye ofisi ya TANESCO Kisarawe tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Kati ya wananchi 332 waliofika siku hiyo kuomba control number, wananchi 327 walipatiwa control number siku hiyo hiyo na waliobaki walipatiwa siku iliyofuata. Wananchi 380 waliandikishiwa mita zao kwa ajili ya kufanya malipo ya huduma ya umeme. Maombi ya nyuma 974 ya control number ilifanyiwa kazi ngazi ya wilaya na kushirikiana na mkoa kuhakikisha mpaka Jumatatu wananchi wote wanapatiwa control number zao. Hii ni taarifa ya awali, tunaendelea kushughulikia kero zenu zote, inawezekana.
Pole sana wananchi wanaohudumiwa na Kisarawe kwa changamoto hii. Kama mtumishi wenu tutaendelea kuhakikisha tunafuatilia changamoto mbalimbali kwenye taasisi zenu za umma na hata binafsi. Jokate Mwegelo akamalizia akaweka hapa kazi tu, akaweka alama ya bendera ya Tanzania. Miongoni mwa comment ambazo mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo ameweza kuzipata kupitia ukurasa wake wa Instagram ni mojawapo na hii ambayo ilisema hivi: sasa kwa nini walikuwa hawatoi mpaka umeenda? Kumbe huwa wanafanya makusudi muda mwingine. Beti amesema ila TANESCO Kisarawe hapana, aisee, Mungu akuongoze, vinginevyo wahamishwe wote, maana ni tatizo sugu na la muda mrefu kwa rushwa. Sasa hizi ni comment ambazo amezipata Jokate Mwegelo ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe mara baada ya kuposti taarifa ya maendeleo ya ziara yake ambayo aliifanya tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2021.